Akileta mfano unakugusa, akileta wa pili unakugusa, akileta wa tatu unakugusa. Ibada ikiisha hatuzungumzi. Umeonaje pale? Ananijua. Ananijua. Alikuwa anafafanua. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa anafafanua. Alafu sasa umeelewa tatizo, ulipoelewa badala sasa ubadilishe, unaanza kumchukia tena. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wakasoma kwenye Torati ya Mungu, wakafafanua. Walipofafanua, Biblia inasema jamaa wakaelewa. Wote wasikilizaji wakaelewa. Kwa kutafakari neno ni kulipatia neno maana. Sasa jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Meditation. Unasoma mstari mmoja, unaanza kuchambua chambua, kunyumbulisha nyumbulisha. Hivi huu mstari maana yake ni nini? Hivi wakati Mungu anasema hivi alikuwa anamaanisha nini? Hivi hii ilikuwa inamaanisha kitu gani? Wakati anafundisha pale mwalimu alisema hivi, alikuwa anamaanisha nini? Wakati alifungua Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza akasema, heri mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Mtu maana yake ni nini? Shauri maana yake ni nini? Wasio haki maana yake ni nini? Kwa mstari mmoja unatosha kumeditate. Alafu rafiki yangu, ukianza meditation unaingia rohoni. Sawa? Mstari mmoja, yaani kistari kimoja cha Zaburi 1:1, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Lakini sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na anaitafakari usiku na mchana. Sawa? Bwana asifiwe. Yaani angalia, kunatokea kama mlipuko fulani. Jana nilikuwa ninasema, yani hapa tuna business, unajua hapa tuko kama juzi ya kutoka mwilini kuingia wapi? Rohoni. Hii ni njia ya pili ya kutoka mwilini kuingia rohoni, ya kufungua geti. Jana tulikuwa tunakuja na sifa na kuabudu, leo tunakuja na kutafakari. Leo hatuji na sifa na kuabudu. Leo ufunguo wa leo ni meditation. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wewe kama umekalili, kuna siku rafiki yangu vinavurugikaga, unatamani kuimba haviimbiki. Sawa? Unatamani useme we ni mkuu, na sawa we mkuu wapi? We mkuu wapi? Angekuwa mkuu haya yasingetokea. Sawa? Unabadilisha gia, funguo. Sasa watu wa Mungu, tunabadilisha ufunguo. Yaani unaenda una apply wa kwanza wa kusifu na kuabudu. Leo sauti, ni mwimbaji mzuri lakini leo sauti haitoki. Jaribisha. Haleluya. Nisiimbe basi niseme. Sawa? Naona kuimba haviimbiki. Basi leo niseme. Wewe ni kuna siku hadi mdomo unakuwa mgumu kuzungumza. Nyinyi hajawahi kuwakuta. Yaani unamshauri mtu omba, anakuambia wewe sijisikii kuomba. Sawa? Sema tu wewe hajawahi kukukuta. Wewe unaambia ingia kwenye maombi. Wewe unaingia kwenye maombi haviombeki. Sawa? Ukipata ufunguo wa pili, tayari. Yaani sijisikii kuomba, haina shida, achana na maombi, wewe tafakari. Sijisikii kutafakari. Oh Mungu wangu. Sasa huyu mtu wa Mungu hajisikii kuomba, hajisikii kutafakari. Tunamwambia soma tu Biblia, wewe somaga kama gazeti. Napo sijisikii kusoma. Da, sasa mtu wa Mungu, nena kwa lugha. Sijisikii kunena. Funga, sijisikii kufunga, we mvivu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, funguo tofauti tofauti. Sawa? Unajaribisha hii, ikigoma unajaribisha nyingine, ikigoma unajaribisha. Sasa inafika mahali ambapo unajua haujaribishi tena. Yaani point inakuja ambayo ukishtuka tu usingizini unasema hapa sio pa kusubiri, nikisubiri hapa nitapitiliza tena usingizini. Hapa ni pa kunena. Sio?
Hapa sio pa kunena rafiki yangu. Hapa nitakiwa kesho nitangaze kufunga na kufanya nini? Na kusali kesho masaa 72. Uko na mwenzako mnakaa wawili na mnongoneza, rafiki yangu. Mimi bwana hapa nitakula kesho kutwa. Hivi leo ni lini? Alhamisi. Mimi rafiki yangu nitafungua Jumapili asubuhi. Vipi? Ufunguo umejua namna hii haitoki mpaka ufanyaje? Kufunga na kusali. Meditation. Ukipata tu maana ya neno tayari. Jina la Bwana libarikiwe. Unapoanza kupata maana ya neno ndani ya moyo, panaanza kuexplode. Kuexplode kwa Kiswahili ni kufanya kuexplode, kulipuka. Sawa? Yaani ukianza kutafakari, yani unafunika macho. Kwa nini unafunika macho? Hutaki kuonaona vitu kule. Kuna watu wengine bwana, unashangaa tu vitu vinapita pita huko. Ndio maana na raha, muda mzuri wa meditation saa 8 usiku, katikati ya utulivu utulivu, wenzako wamelala huko, hakuna kelele kelele huko. Meditation mara ukapita na bodaboda, uwezi, wanakuletea vitu vingine. Unataka utafakari vingine, wanaleta vingine. Sawa? Unataka utafakari, umekodoa macho hivi, unaona jamaa. Kuna watu wengine kutembea kwao tu ni vichekesho. Yaani haongei ili ucheke. Yaani akipita tu pale ni kichekesho. Sawa? Yesu asifiwe. Sasa mkumbuka mtu anaitwa Mr. Bean. Bean yeye haongeaje. Yeye akipita tu watu wanacheka. Akipita. Sasa wewe ndo unatafakari maana Mr. Bean anapita pale. Sawa? Angalia hii kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 8, nisomee hapo kwa sauti. Yoshua 1:8. Yoshua 1:8.
Siondoke kinywani mwako,
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku,
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku.
upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
Endelea.
Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki cha Torati. Torati ni wakati Mungu anazungumza na Joshua. Tayari Mungu alikuwa anajua. Yoshua tayari alikuwa na vitabu vitano vya Musa. Alikuwa na Mwanzo, alikuwa na Kutoka, alikuwa na mambo ya Walawi, alikuwa na Hesabu, alikuwa na Kumbukumbu la Torati. Sawa? Kwa wakati Mungu anazungumza na Yoshua, tayari anajua Yoshua ana resource tayari. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jana juzi unakumbuka nikakwambia hivi, usiende rohoni alafu ukawa empty. Usiende, acha, yani huo mchezo uache, utavamiwa. Sawa? Utapokea kutoka kwa shetani. Unajua tofauti ya meditation ninayofundisha sasa hivi hapa kanisani kwa mtu aliyeokoka. Kuna watu hawajaokoka wanafanya meditation. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Nilienda Dar es Salaam juzi juzi. Sawa? Nikakutana na dada mmoja kule, nilikuwa kule kanisani kule kwenye semina nikafanya, akaja dada mmoja. Nikapata fursa ya kuongea na yule dada. Sawa? Mchungaji nikamuuliza mchungaji, mlifahamianaje na yule dada? Akasema tulikuwa tunafanya ibada pale chini ya mti pale. Na yeye siku ya kwanza tumefika hapa tukamkuta amelala pale. Sasa mimi nikamuuliza yule dada, ulikuwa unafanya nini pale? Sasa nilikuwa na meditate. Sawa? Ametoka nyumbani kwao, ameenda amelala chini ya mti. Ana meditate. Alivyosema nilikuwa na meditate, nilimwangalia mara ya pili yule dada. Nikajiuliza swali moyoni, sikumuuliza, nikajiuliza swali moyoni kwamba huyu dada anajua meditation? Na kama anaijua, huyu dada ni effective sana kwenye maisha. Nawaza moyoni. Sawa? Sehemu kubwa ya watu hawajui meditation.
Wengi wanaojua meditation ni wale ambao wako ulimwengu wa roho wa giza. Sawa? Walio ulimwengu wa roho wa giza wanajua kufanya kitu kinaitwa kutafakari. Na ndio maana lazima nikufundishe tofauti ya tafakari yao na tofauti na ya kwetu sisi. Sababu hazifanani. Kwa nini? Kwa sababu tunaenda kwenye ulimwengu wa roho ambapo hapa mbele tukifika unagawanyika. Huyu anaenda kushoto gizani, huyu anaenda kulia nuruni. Sasa lazima tutafakari tofauti ili tuingie nuruni. Na lazima na wao tafakari tofauti ili waingie gizani. Sio sawa? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Meditation. Ili Roho Mtakatifu ayatwae maisha ya mtu yote. Wale wanavyo meditate, waganga, wachawi, watu gani, watu gani wanavyo meditate. Alafu angalia walivyo effective. Mtu anafunika macho anapotea. Umewahi kuona mlokole anafunika macho anapotea? Wachache. Ni nani yule tunasoma Matendo ya Mitume, Filipo. Sawa? Kimsingi tunatakiwa tuoperate katika dimensions za kina Filipo. Yaani ananyakuliwa chup, anaenda anadondoshwa mahali fulani, anaambia mhubiri huyu. Anamaliza kumhubiri ananyakuliwa tena. Sio anaenda airport. Umeelewa? Hii sio biashara ya visa, kwa sababu visa mpaka uikute. Na ukikuta visa mpaka nauli. Usifikiri unaenda tu na ka passport pale, unaonyesha. Lazima ukate ticket. Si unaelewa? Umebahatika, umehangaika hangaika, umepata visa, lakini huna nauli sasa. Una nauli ya kuendea, una nauli ya kurudi. Tunahitaji kujifunza dimensions ambazo, viwango ambavyo mtu anaweza akafunika macho akatokea sehemu nyingine. Na siku tukifika hapo, watakuwa wasemi kama sisi ni Freemason. Watakuwa wanasema haya ni mashetani live. Sababu Freemason hawana viwango hivi. Sawa? Wanaona Freemason hawana viwango hivi. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Filipo, Matendo ya Mitume, Filipo alikuwa akitafakari. Biblia inasema hivi, Roho akamchukua. Yule toashi, Matendo ya Mitume sura ya 8, sawa? Alipomaliza kumbatiza toashi, Biblia inasema toashi anafurahi furahi, Filipo akapotea. Sio kama Filipo akaanza kukimbia, Filipo akapotea tu machoni pa toashi. Biblia inasema akaonekana tena yuko Azoto. Yaani kachukuliwa huku kaenda kudondoshwa Sumbawanga. Haleluya, Yesu ni Bwana. Anahubiri, anahubiri, anachukuliwa, anadondoshwa Dodoma. Bwana vipi? Niko Dodoma sasa hivi, acha masiara. Wewe umetuambia unaenda Sumbawanga. Umepata wapi usafiri wa kwenda Sumbawanga? Umepataje usafiri wa kwenda Dodoma? Kuna kitu kinatokea, ile transformation. Ndio wale jamaa zetu wa upande wa pili, akifunika macho, akitulia, anabebwa na kaungo kadogo. Wakikwambia nasafiriaga haka huwezi kuamini. Hii ni dimension nyingine. This is a spiritual dimension. Usifikiri ni ungo ule. Sawa? Hiki ni kiwango ambacho amekikusanya, amefika mahali fulani ambapo anaweza akafunika macho. Sawa? Wachawi fulani walidondoka huko. Huko Asumalila kwa saa 12:30 mwenzake anamwambia mwingine, bwana sasa tunarudije mbele? Jamaa akasema, mimi narudi, sijajua wewe kama ukipenda turudi turudi. Hapana, tunarudi. Tutaenda pale mlimani pale. Tukifika pale uzingatie ambacho nitakwambia. Jamaa akafika pale akaambia, haya haya haya, nazingatia. Ungo. Akaambia bwana unafunika macho. Tunafanya 1 2 3. Alafu usifungue macho mpaka tutakapo ukisikia nakwambia fungua. Yeye mwenzake kafungua katikati pale. Alidondoka. Mambo haya yana kanuni. Sasa Mambo haya yana kanuni. Sisi tunataka tuyaingilie bila kanuni. Haya mambo yana kanuni nyingi. Sawa? Ndio maana lazima tujifunze principles ili tukifika tunaanza kuapply. Sasa wewe wakati wa kuapply ndio unaanza kujifunza. Bwana, tumia kanuni. Kanuni gani? Unaanza tuulize kanuni gani? Ya meditation. Meditation ndio nini? Hujui sasa. Sawa? Wakristo wengi hawa meditate. Ndio maana Ukristo unazidi kuwa dhaifu duniani. Sawa? Ndio maana watu wanasema wameokoka, wanazidi kuwa wiki. Alafu yanainuka madhehebu mengine ambayo sio ya Wakristo, sio ya watu waliokoka, wana meditate, wanazidi kusambaa. Yesu asifiwe. Wewe unadhani wale jamaa huwa wanaomba, wanakuaga tu za hapa tu mpaka kunakuwa peusi hapa. Umewahi kuwaona? Very strong, wana msingi wa imani, hawayumbi. Umeelewa? Wale watu hawayumbishwi kirahisi. Kuna kitu kinaitwa meditation. Sasa wakija wenzetu wa upande wa pili ambao hawaingii nuruni, wao huwa wanajiempty kabisa kabisa, yani anakuwa wazi, kuwa wazi, yani afikiri chochote. Yani wao wanavyofundishana kutafakari, wanafundishana kufuta mawazo yote. Sawa? Ukifuta mawazo yote, yani unakaa hivi, haufikiri chochote hapo. Hiyo ndo nilikuwa nakwambia hivi, sasa wewe umekuwa
Idle.
idle. Sawa? Hakuna chochote kinachoendelea huku. Na wale walioandika wale sio Biblia. Wale walioandika walisema idle mind ni devil's workshop. Wala hawakusema is the Holy Spirit is workshop. Walisema devil's workshop. Kwani wale wenzetu wanaenda wanajiempty kabisa, anatulia, anakuwa wazi, amefuta mawazo yote. Wakiingia hiyo nafasi kwenye kufundishana uchawi, msikiliza Adam Aji. Sawa? Unaweza ukaenda kule YouTube ukaangalia testimony za Adam Aji. Sawa? Alienda huko akawa anamfundisha namna ya kuongea na majini. Sawa? Anasema hatua ya kabla haujaanza kuinteract na majini, anasema miezi 3 unafanya meditation, unakaa peke yako chini ya mti kwa masaa 3 kila siku, unajiempty. Anasema tulikuwa tunakaa hivi hapa, sio kama unawaza utakula nini baadaye. Yaani ukifanya hivi huku umefuta kila kitu. Sawa? Masaa haya 3 kila siku. Kila siku asubuhi masaa 3 anaamka. Rafiki yangu, hayo sio maombi. Naomba ada, naomba nauli, naomba mkate, naomba vitu gani? Kimya. Haongei chochote. Anasema mwisho wa miezi 3 hapo sasa umeanza kusikia sauti za majini kwa mbali. Kutegemeana wewe una spidi gani ya kukecha? Unaweza ukatulia? Sababu shida ya watu wengi sio watulivu. Hata kanisani, hata unaona hapa nikiwa naendesha ibada nikiambia watu tunyamaze, tunyamaze, watu hawanyamazagi. Utasikia amen, amen, oh, hallelujah. Rakaboshendere baba, tutulie, tutulie. Rikamosha kara, oh amen, yes Lord, yes Lord. Wewe bwana, nyamaza rafiki yangu. Watu hawatuliagi nikwambie. Sawa? Kwa wale watu wanajiempty, wanakuwa hawafikirii chochote, na kwa sababu hawafikirii chochote wanaingia gizani. Wakiingia gizani, I say, wanafanya vitu visivyo vya kawaida. Anaweza akaja mtu, wakiingia kwenye ulimwengu wao wa giza, daktari amesema pana uvimbe, jamaa anaingiza mkono hapa, anaingiza mkono hapa, anauchukua uvimbe, anautoa. Ukirudi kwenye hali ya kawaida, Hakuna kovu hapa, uvimbe ndani hamna na kovu hamna. Unaonaje hiyo kitu? Sio? Umewahi kuona mazingaombwe mtu anajichoma kisu kinatokea kule? Yale ni mazingaombwe. Wako watu wanafanya uhalisia. Sawa? Unachoma kisu unatoa, harama haibaki, damu haitoki. Baada ya kuingia kwenye kitu kinaitwa meditation, kutafakari kwa kina. Mtu ambaye amelelewa, amekuzwa toka mdogo, amejifunza kunyamaza. Kuna nguvu katika utulivu. Bwana asifiwe. Waongeaji sana wanaga nguvu. Kawaangalie. Amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen. Unakuta ibada ni kavukavu. Mkinyamaza kabisa kwenye ibada, mkatulia, mkapata kitu kinaitwa silence. Sio quietness. Mka obtain silence, ambapo nimesema silence inakuja kuleta kitu kinaitwa stillness. Ibada wote wakatulia, unashangaa watu wanabatizwa kwa Roho Mtakatifu kimya kimya. Watu wanachukuliwa, wanaanza kuona maono. Jamaa alikuwa ni mgonjwa, amekuja hatembei, anainuka anaanza kutembea. Kwa nini? Mungu anatembea katika utulivu, na majini pia anatembea katika utulivu. This is spiritual law. Sawa? Hii ni kanuni ya kiroho. Kwenye utulivu roho huwa zinatembea. Sawa? Wewe mwenyewe una practice. Ukipractice unavyokuwa unaongea ongea kwa jina la Yesu unapiga na bomu. Yaani hata kama kuna kawepo kapo kwa mbali hivi unakahisi, ukinyamaza intensity inaongezeka. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana lazima ujifunze, unaongea unanyamaza, unaongea unanyamaza. Sasa wewe tukisema umeomba masaa 6, unajua sifa yako? Umeongea masaa 6. Wewe ukisikia mtu anakuambia nimeomba masaa 6, maana yake ameongea masaa 6. Ndio maana matokeo hamna. Sasa jamaa linaongea muda wote hivi afu matokeo hamna. Basi Mungu hayupo. Mungu yupo ila atembeagi katika maneno haya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa angalia cha kwanza na kufundisha ili usije, kwa sababu hapa unaweza ukapotea. Umeelewa? Unaweza ukatoka ukaenda kufanya meditation alafu ikawa ni channel ya wewe kuanza kusikia sauti za majini, ukaja ukasema Bwana ameniambia niache kusali. Bwana ameniambia nifanye vitu fulani. Unamwambia mtu huyo sio Mungu. Kama mtu ameenda Mlima Mbeya kakaa siku 7 huko. Mtu kaenda kujichimbia pangoni kakaa siku 8. Alafu aje tuwe very simple. Mwenzako ajara siku 10. Anarudi hapa anasema Mungu kaniambia niache kusali. Wewe hapo ndo ulikuwa hapo umemaliza kula wali, una vikaranga vyako unatafuna tafuna pale. Alafu unaambia dogo hiyo sio Mungu, achana na hiyo hizo sauti. Unambia wewe acha ujinga. Wewe ule ushibe mimi nikamtafute Mungu anisemeshe alafu niambie sio Mungu. Sawa? Kanuni. Jina la Bwana libarikiwe. Kutafakari kwa ulimwengu wa roho wa giza ni kujiempty. Ukijiempty tu, aisee utaingia gizani. Sawa? Utaingia gizani, alafu maisha yako kwenye ulimwengu wa roho wa giza yanakuwa na matokeo. Sawa? Hapa angalia ya kwetu. Ya kwetu tunaisoma kwa Yoshua 1:8. Anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, lakini yatafakari maneno yake usiku na mchana. Sawa? Ya kwetu sisi ya kuingia nuruni, tunajaza neno, tunawaza neno. Sawa? Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiona nafundisha meditation, kutafakari, nimesema to think of. Maana angalia sasa, nimetulia, lakini kilichojaa ndani yangu ni neno. Sawa? Siongei, lakini kinachozunguka hadi kwenye mishipa ya damu, kinachotembea tembea ni neno. Sawa? Ndio maana tunashangaa, mimi sizungumzi, lakini machozi yanazungumza. Lakini ungefunua utu wangu wa ndani, ungekuwa unaona ninazungumza. Nazungumza neno ndani. Neno ndo lime prevail, neno ndo limesimama. Sawa?
Angalia sasa, anasema kitabu hiki cha sheria kisiondoke kwenye kinywa chako. Maana yake kuna kitu kinaitwa levels of meditation. Alafu kuna kitu kinaitwa dimensions of meditation. Sawa? Tuna kitu kinaitwa precepts of nini? Meditation. Precepts of meditation ni vitu tunavyovitafakari. Alafu levels. Level za dimension. Ngoja nitaje hizi. Level kwa Kiswahili ni madaraja. Sawa? Level kwa Kiswahili ni nini? Ni madaraja, viwango. Sawa? Au dimensions. Viwango au madaraja. Kuna kiwango cha kwanza cha kutafakari. Cha kwanza ni mtu ananyamaza kimya. Sawa? Wakati amenyamaza kimya, kinachoendelea huku ndani anawaza neno. Sawa? Kwa level ya kwanza ni kuwaza. Tumeona sasa? This is the first dimension. Level ya pili ni kusema, kuzungumza, kutamka maneno. Sawa? Umeelewa? Kutamka maneno. Level ya tatu ni kupaza sauti kwa nguvu kuhusiana na lile lile neno. Yaani mwanzo uko natafakari neno, nalisema neno, na kushauti, napaza sauti kuhusiana na hilo hilo neno. Sawa? Kwa anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Maana angalia meditation pale kimsingi ambacho Mungu anazungumza na Joshua, anasema hivi, bali yatafakari maneno yake usiku na mchana. Maana yake angalia Joshua, utakavyokuwa unatafakari, ifike point uanze kusema. Alafu hayo ndio yawe maisha yako. Alafu unasema nini? Useme Torati, usije ukawasema wana wa Anaki kule, kwa sababu kule kuna Wayebusi kule. Sawa? Kule Joshua unakoelekea kule kuna Wafilisti kule. Kule kuna Wakanani, kule kuna magiant. Sawa? Manake Mungu yuko hawea kabisa, kuna wakati nitakutana na jaribu. Mungu yuko hawea. Anajua kuna wakati nitapitia msimu ambao kimsingi natamani na mimi nisemepo kidogo. Sawa? Kuhusiana na ule msimu ninaofanya nini? Ninaopitia. Sawa? Kwamba kwa kweli nimekwisha. Yaani jamani nimekwisha. Hivi tunavyoongea hapa hakuna kingine kimebaki. Sawa? Lakini wakati hali halisi inaonyesha nimekwisha, anasema Joshua, usije ukasema nimekwisha. Anapomtahadharisha vile, anajua dakika siku tatu zijazo pana bahari ya Shamu ambayo lazima isimame ili Joshua avuke, na ng'ombe na kondoo na watoto na kila kitu vyote vivuke. Sasa usije ukafika bahari ya Shamu afu ukasema bahari ya Shamu. Oh, sio Shamu, Jordan. Sawa? Joshua, mkivuka tu Jordan pana Yeriko. Ule mji umezingirwa na ukuta mkubwa. Usije ukafika Yeriko ukasema, no, sasa tutaingiaje huu mji? Huu tuuache tuendelee mbele. Maadamu amejifungia, tuache tuendelee. Mkiendelea mbele tu atatoka. Kwa mtakuta mpo katikati, nyuma kuna maadui, mbele kuna maadui. Joshua, jifunze kusema neno. Sawa? Mimi ni kichwa, sio mkia. Sawa? Mimi ni tajiri, sio maskini. Mimi nimebarikiwa, niko juu ya mataifa yote. Sawa? Mimi ni msaada wa taifa la Tanzania. Mimi ni msaada katika familia yetu. Mimi ni msaada katika kanisa. Mimi sio mtu wa kawaida. Yaani unaposema vile, usijisemee tunachotaka. Koti maandiko. Biblia inasema nitakuwa juu wala sio chini. Biblia inasema nimebarikiwa kuliko mataifa yote. Biblia inasema mimi ni kichwa wala sio mkia. Biblia inasema kila mahali ambapo nyayo za miguu yangu zitakanyaga amenipa. Kwa hiyo nimekuja Mbeya, Mbeya ni yangu. Niko Tanzania, Tanzania ni yangu.
Niko Afrika, Afrika ni yangu. Niko duniani, dunia ni yangu. Unaniambia nini wewe? Hapa pana machifu, machifu wa nini hapa? Kuna machifu wa vitu gani? Hapa ni pangu. Madam nimeshakanyaga hapa, hapa ni pangu. Sasa